Halmashauri ya Manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kwa vikundi 167 vya wajasiriamali wanawake, vijana na wenye ulemavu, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali la kutoa asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya kuwawezesha watu wa makundi hayo. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amekabidhi hundi ya shilingi bilioni 1.8 kwa makundi hayo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu na kuipongeza manispaa hiyo kwa kutekeleza maagizo ya serikali kwa vitendo.
Wote kwa pamoja tumpongeze rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kutoa maelekezo maalum kwa watendaji wote, wabunge, madiwani kuhakikisha fedha hii asilimia 10 inawafikia walengwa. Nimewaambia kwamba kwanza Mheshimiwa Rais anawapenda, waheshimiwa madiwani wanawapenda. Sasa kazi kwenu na nyie mkibebwa ubebeke.
Mkurugenzi wa manispaa Temeke Elihuruma Mabelya amesema utekelezaji wa utoaji asilimia 10 kwa makundi hayo kunatokana na msukumo na ufuatiliaji wa vikundi hivyo pamoja na uwepo wa marejesho ya fedha kutoka kwa makundi hayo.
Kufikia mwezi Mei mwaka huu, jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 2.9 zimerejeshwa, ambapo kwa mwaka wa fedha 18/19 zimerejeshwa kiasi cha shilingi milioni 593, mwaka 19/20 zimerejeshwa kiasi cha shilingi milioni 900, mwaka 20/21 zimerejeshwa kiasi cha shilingi bilioni 1.3.
Tunashukuru sana kwa maana haya maelekezo yanaenda sasa kutusaidia hata sisi katika ngazi ya wilaya kusimamia vizuri zaidi mikopo hii iwe ya wazi, ambao wanastahili kunufaika ndio wao wapate hii mikopo, na tuendelee kutoa hamasa kwa wananchi ili waendelee kuiunga mkono serikali yao ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Samia oye!
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekabidhi bajaji kwa dada Clara Sanga ambaye alimwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kazi yake ya utoaji elimu ya lishe kwa kina mama wajawazito katika hospitali mbalimbali katika manispaa hiyo ya Temeke.
Furahi na nimewapongeza kwa uharaka wameweza kutekeleza agizo hilo, maelekezo hayo, na sasa wameweza kununua bajaji hii, na mimi nakukabidhi kwako ili iweze kuwasaidia.
Nashukuru sana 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 mama, Mungu akubariki, Mungu aendelee kukubariki na kufungulia milango zaidi ili uweze kuwasaidia wengine, vikundi vingine, vijana wengine, wahitimu wengine na wanawake kwa ujumla.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.